Saseni. Let me say one thing. The luminosity of the medulla oblongata, when it mitigates itself into a rubric subsequent permanganate, it arbitrates and mitigates the pedigree of the Bumaye. Repugnant construed disclaimer, which brings methodological phenofasa to Sidika Furifuri biography. Yeah? Which catapults the meandering clinky clanker into rambunctious higihaga. What I'm simply trying to say is bangi ni mbaya. Bangi ni mbaya. By the way, it's even worse kama mnakaa watu wawili kwa nyumba moja na mnavuta bangi. Juu hamwezi saidiana. Kuna jamaa wawili walikuwa nakaa nyumba moja kwa estate yetu. Mmoja alikuwa anaitwa Kiogora, mwingine Mutiso. Kuna time walivuta bangi mpaka saa 6 ya usiku. Alafu Mutiso alikuwa amke 4 asubuhi aende kazi. So hiyo saa 6 akarealize kiberiti ilikuwa imebakisha matchstick moja. Yeah? Akaambia Kiogora, Imagine kiberiti imebakisha matchstick moja na naamuka 4 asubuhi. What if nitaenda kuwakisha hivi izime? Nitapika chai na nini? Kiogora akamwambia itawaka. Itawaka hiyo. Leta tujaribu sahi kama utawaka uone. Itawaka. So Kiogora akaifanya. Si nimekwambia itawaka, iko poa hii. Eh? Bangi ni mbaya. Yeah? Kwanza kama kuna watu wanaffectiwa na bangi ni mahustlers. Unajua hustlers are always bitter with life. Wamechapwa na life mpaka ukosana kila mtu. Amekosana na familia yake, amekosana na jirani yake, friend zake, mpaka inafika place anakosa mtu wa kukosana na yeye. So anaanza kukosana na part zake za mwili. Yeah? Unaona jamaa akitembea hivi town, akitembea hivi, hii mguu yake ya mbele igongwe, anasimama kuiblame. Ona kiherehere. No, unajifanya uko na haraka sana, si uende basi peke yako tuone. Enda. Mwenzako ako hapa nyuma vizuri, muulize kwa nini haumii. Ama hujui tunaweza rudi na yeye tuende kama utaenda peke yako. Eh? Kama ungekuwa na haraka si ungeweza kutembea jana. Nonsense. So bitter with life, yeah? But I have an uncle of mine in the village. Ye havuti bangi, lakini amechanganyikiwa na maisha. Ako na watoto 9. Juzi nilimvisit nikakuta bibi yake ako na mimba ingine. So nikamuuliza, uncle, kila time nikikutembelea na kutanga bibi yako akiwa na mimba. Akaniambia hiyo ni family planning. Unajua natakaga bibi yangu akae na mimba hivyo. Juu akiwa na mimba hawezi shika mimba ingine. You know, one thing I like about ladies is because unlike men, ladies love themselves. Ladies know how to treat themselves. Si ndio ladies? Mpaka ladies wakiwa na pesa, they are not afraid to spend that money. Dem akiingia kwa duka ya vibeti, aone vibeti kama 20 ziko na ile design anataka na zinamfurahisha, it does not matter how much they cost, atazinunua zote, si ndio? Ladies are not afraid to spend their money. Akiingia kwa duka ya viatu, ata make sure amenunua zile viatu zina match na floor yake ya nyumba, tap yake ya maji, mtego wake wa panya na moshi yake ya jiko. Si ndio? Ladies are not afraid to spend their money, si ndio ladies? Juu hiyo pesa ikiisha, anajua kuna mwanaume mjinga pahali ataitop up tena. Yeah? Kwanza kuna mademu wa Eastlando hapa. Kama umetoka Israel sema hey! Wanaume, wacha ni wachanue. Ukisikia demu wa Eastlando amekwambia sina appetite, toroka. Jipatie shughuli, enda. Kuna dem best yangu wa Kayole alinikuta kwa hoteli nikikula chips vizuri. Akakuja akaketi na mimi. Alafu waiter na kiherehere yake akamletea menu. Nikasikia amesema haki sina appetite, lakini bado anafungua menu. Na unajua vile unaendelea kufungua menu ndio bei zinaendaga zikiincrease, ndio? Akasimamia page 13. Nikasikia waiter, Nipatie chicken tikka, spaghetti pomodoro, ikuje na chips masala na hamburger hapo juu, alafu ifunikie na mapizza na salad. Nikamwangalia hivi nikamuuliza, si umesema huna appetite? Eh, sina appetite ya kukula home. Yeah, but unajua kuna research inasema men don't easily reveal their secrets. Like if you're suspecting your husband on anything, hata umfanye nini, hata umchome na maji moto, he will not say anything. Ataweka hizo vitu ndani. Mademu ukitaka kujua secret zao, mfurahishe. Overwhelm her with a big surprise. My uncle alijaribu hiyo kitu iliwork. Alienda abroad for 1 month. Akiwa huko akaanza kususpect bibi yake alikuwa akimcheat. So akirudi hiyo siku akakuja akamsurprise, akamfunga macho. Surprise! Okay. Alafu akamfungua, akatoa funguo za Mercedes S-Class. New keys for the Mercedes. Oh my God, you're so cute. That's why nakupenda. Akamuuliza, unanipendea kwa nini? Juu uko na smile poa, alafu lips zako ni soft kuliko za caretaker. Ulijuaje caretaker lips zake ni soft? Ulijuaje? Thank you so much. God bless you. Wacha niwaambie kitu moja. Times have changed. We are still evolving. Like in the past, my friend, we had ice age. Then tukakuja stone age. Today we have sauce age. Time are changing, yeah? Unajua, by the way, sausage inanikumbusha mutura. Ni mademu wangapi washaikula mutura kwa barabara? Kama ushaikula say aye. Wale hawajakula say ne. Ne ni Waisrado. By the way, nimerealize mademu mpaka mademu wa Karen hukula mutura kwa barabara. By the way, mademu wa Karen hukula mutura is so different na mademu wa Keno. Demu wa Karen akifika place ya mutura, kitu ya kwanza yeye huvalia huo mutura goggles. Alafu anaiflosia. Excuse me, ni nini hii? Na anajua. Alafu watu wa mutura hujibu vibaya. Ni nyama mami, steak. Iko na nutrients. Vitamin F. Hiyo yote ni pesa ngapi hivi? Ni pesa mingi. Kata ya 2 bob. Anakatiwa. Alafu wao kula ni kama wanaumwa. Juu hataki lips zigusane ziharibu lipstick. Ni tamu. Nipatie serviette. Kwa mutura hakunaga serviette. Ni gazeti. Hao ni mademu wa Karen, mademu wa Keno. Wao kuja hivi kwa mutura. Niaje niaje kameiva. Ya kuoja kwanza nitoe lock. Alafu mutura ni moto lakini wachomekagi. Iko. Kata kanyari. Kanyari ni mutura ya 310. Kata kanyari. Kata kanyari. Yeah. Wao kula mutura mpaka wana belch. Ongeza ya thao moja. Alafu hakuna kitu upotea kwa mutura mpaka hiyo mafuta ya mutura unaonaga. Tuonane mto wangu. Hao ni mademu wa Karen, yeah? But out of that, unajua, anyway, let me tell you one thing, ladies and gentlemen, education is very important. Kuna anko yangu ya Murang'a, yeye hujifanya anajua vitu sana lakini hajui. Alafu si mnajua antenatal, yeah, ladies, yeah? Like mtu akiwa na pregnant, you go for checkup like in the clinic before the baby is born. So my uncle wife alikuja akaambia uncle yangu, nipatie pesa ya kwenda na ya kulipa antenatal. Uncle yangu kusikia antenatal alijam. Si nikukataza mambo za anti zako. No, juzi anti yako Joyce alikuja akaomba sufuria hajawahi rudisha. The other week anti yako Mercy alikuja akaniomba 100 hakai kurudisha. Sasa umeanza mambo za antenatal. Huyo antenatal unamlipa amefanya kazi gani? Anti kusema no, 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 antenatal sio mtu, antenatal ni hiyo check up ya mtoto kwa tumbo. Akasema nilikuwa naelekea hapo.
Yeah? Ati umesema antinato. Pia mimi kuna kitu inaniambia hiyo mimba uko nayo ni anti mimi. Hiyo story akamaliza hivyo, yeah? And you know, my aunt, my uncle before he retired, he used to work as a tour guide here in Nairobi. Alikuwa anatembeza wazungu kwa streets na kwa slums. So kuna wakati alikuja akatembeza mzungu mu America kwa Kibera hivi, wanatembea Kibera hivi. Wakafika place kwa building, sewage ilikuwa imetoboka. Huo mzungu akakasirika akasema, "Excuse me, excuse me. You know one thing I've realized with the country, your country is so dirty. Everywhere you go, sewage out. Very dirty. It's a shame to your country. Very dirty." Uncle yangu akajam. Sema, "You want to say that in America you cannot fight sewage out?" Yeah, you can't. America is the most cleanest city in the whole world. You can't. Sasa kuna vacation, uncle yangu pia walienda na huyo mzungu America, Washington DC. So wanatembea hivi kwa streets. Wakafika place building sewage ilikuwa imetoboka. Hey, uncle yangu kuna akasema, "Stop. You told me while we were in America that you cannot find sewage in a building in America. But what's that one in that building?" Huyu mzungu akacheka. "That is Kenyan embassy. That is Kenyan embassy." Yeah? Alafu by the way, wazungu are so different from us Africans, yeah? Like mzungu, even the way they show romance is so amazing. Like mzungu man anaweza angalia wife yake meno hivi for more than 10 minutes. I'm a smile, I want to see your teeth. Smile. Anamwangalia. Wife akimwambia, "Why are you looking at my teeth?" Because they are beautiful. They are admirable. They are crystal clear. Your dental formula gives me the formula for the day. Very nice. Mpaka huyo wife anasema, "Oh, you're so funny." Anamkiss. Mwah, so funny. Hapa Kenya mwanaume Mkisii anaangalia wife yake meno hivi. Wife, kwa nini unaniangalia meno? Unajua kuna kitu iliniuma jana usiku nimelala. So nashindwa kama ni wewe ama ni mbu. Lakini naona ni wewe juu iko na sumu. Thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Consumetor. God bless you.